Warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji wa Online TV, tunaendelea na sherehe zetu za kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, na kinachofuata sasa hapa tunaona kwamba mbele yetu wapo watoto hawa waduchu, na watoto hawa kimsingi ni kwamba tunataka kuona namna ambavyo kila mmoja wetu anaweza kufikia zawadi zilizopo mbele. Pale mbele kuna zawadi ambazo zimeandaliwa kwa namna ambayo mshindi ambaye atatokea katika zoezi hili ndiye ambaye atakwenda kuchukua anachokitaka. Mshindi ambaye atapatikana kwenye zoezi hili, huyo ndio atakwenda kuchukua zawadi ambayo ataipenda mwenyewe. Kwa hivyo sisi yetu ni macho kuona watoto nini watafanya, na yeyote ambaye atafanikiwa kutokea wa kwanza ataenda kuchukua nini. Je, tunaweza tukaona mmoja kati ya hawa atachukua kizuri pale, au ndio utoto tutauona utakaofanyika hapa? Mimi na wewe ni yetu ni macho, tuangalie kuangalia watoto hawa namna ambavyo wanaenda kuperform zoezi hili ambalo tumelipa jina mchezo wa hisia. Mchezo wa hisia ndio unaofuata sasa. Hizo chupa tunazoziona zimefunikwa, yani zimefungwa vifuniko kiasi ambacho hapo mtu au mtoto ana kazi kwanza ya kuweza kuifungua chupa, halafu aweze kuweka maji. Chupa ikishajaa maji ndiyo anaweza kuondoka hapa kwenda kuchukua zawadi ambayo anahisi yeye kwake itakuwa ndiyo mzuri. Chupa hizo zimefungwa vifuniko, mtoto jitahidi kufungua kifuniko ili uweze. Bado hatujakuruhusuni mpaka tutakapokuruhusuni. Hapo ndipo mnatakiwa muanze zoezi ambalo tumeliandaa. Kutoka sasa tunaenda kuanza zoezi letu. Tunaenda kuanza zoezi letu. Watoto mnatakiwa kuwa makini. Tunahesabu tatu, mwisho tatu unaanza kufungua kifuniko. Tunaanza 1, 2, 3.
Takbir! Jamani, takbiri ziwe kubwa sauti eh?
Tumekutana kusherehekea Waislamu sote kwa pamoja.
Takbir!
Mwaka mpya umeingia, twafurahi waumini kwa baraka za Nabia wetu Amini. Leo kushuhudia, twamshukuru Manani, leo twasherehekea mwaka mpya duniani. Lau kuwa si fadhila zake Allah Rahmani, akatujalia Mola kuisimamia dini, na la ilaha illa Allah ikawa imidomoni, tungelizikosa fadhila za kuwa ulimwenguni. Mwezi sharafu tumeupokea waumini duniani, Ilahi Latifu ametuletea kwa kuisimamia dini.
Waislam takbir! Waislam takbir! Waislam takbir!
Haya, wa kwanza tumeona hapo namna mashindano yanavyokwenda na ushindani ulivyokuwa mkubwa. Mashindano yanavyokwenda na ushindani ulivyokuwa mkubwa. Nani kajaza mwanzo tumemuona. Nani kajaza mwanzo tumemuona. Na nani kajaza wa pili pia tumemuona. Bila shaka mshindi tumempata. Mshindi tumempata. Namna gani mshindi ataenda kuchukua zawadi yake? Kuanzia wa kwanza na wa pili. Mshindi wa kwanza tunaweza kusema ni bwana mdogo hapa, kwa jina anaitwa Hamadi Masudi. Hamadi Masudi ndio wa kwanza.
Takbir!
Tunamuomba hapa aende akachague zawadi ambayo itampendeza yeye mwenyewe. Aha. Mshindi huyo Hamadi Masudi. Hamadi Masudi. Hamadi Masudi, namna ambavyo anaenda kuchukua kikombe chake.
Namna ambavyo tunataka kuiangalia akili yake, akili yake, akili yake, akili yake. Aya, amechukua soda, pipi Big Bomb pamoja na biskuti. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wakati tumemwona mshindi nambari 1 amejua namna ambavyo nini kinamvutia na akaona bora aende akachukue kama ushindi wake. Lakini tunaye mshindi wa pili. Mshindi wa pili hapa, mshindi wa pili ni Imrani Muhammad. Imrani Muhammad. Huyu bwana kapambana kweli kweli, manake mpaka spidi ya mwisho anaona mimi sikubali kuwa wa mwisho. Ameona bora apate chochote katika zawadi. Si unamwona? Ah, jamaa yuko vizuri. Nenda kachukue zawadi. Kachukue zawadi yako katika ushindi. Ah, Hamadi Masudi.
Takbir!
Aya, ye Allah. Hapa huyu anatumia ubabe huyu.
Takbir!
Sasa huu ni ubabe. Shekhe, hizi zawadi zimegawanywa. Unatakiwa uchague fungu moja katika hizo. Chukua fungu moja katika hizo. Chukua fungu moja katika hizo. Ewa, chukua fungu lote, chukua lote, chukua. Shekhe, unachagua wapi kati ya hapa na hapa? Unachagua hapo, eh? Achukua zote. Huyu Hamadi Masudi ndio mshindi nambari 2. Lakini mshindi wetu nambari 3 tunamuona hapa ni Maalim Saidi, Maalim Saidi Abdallah. Kapambana, lakini kwa kweli mashindano yalikuwa yana shughuli, kashindwa kuijaza chupa. He, wewe umeamwaga? Umeamwaga eh? Anaona aibu kibwana, lakini umejitahidi baba, zawadi yako nenda kachukue.
Takbir!